Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, naitwa Bishop Kaganga Dickson, ni mwalimu wako na wa kipindi cha Dawati la Uongozi, ambapo tumeanza mfululizo wa masomo ya kanuni bora za kutafsiri maandiko. Wataalamu wa theolojia wanaita hili somo hermeneutics, the principles of interpreting scriptures, kanuni za kutafsiri maandiko. Sasa niruhusu nisome maandiko kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36, 37 na 38. Matendo ya Mitume 8:36 anasema, wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Mstari 38, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Nisaidie Mungu tunapoyatafakari maneno haya na katika somo hili. Mungu Roho Mtakatifu kawe mwalimu. Mimi ni chombo, nitumie kwa ajili ya utukufu wako. Nasimama kinyume na yule ambaye hujaribu kuliondoa neno mioyoni mwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen. Sasa nafikiri nilisema hapo nyuma ya kwamba Biblia ni kitabu kinacholenga mabadiliko, ni kitabu kinacholenga matokeo. Yaani ni tofauti na vitabu vingine vya falsafa au vya historia ambavyo unaweza ukajua Mkwawa sijui alizaliwa lini, alipigana vita lini, akafa lini, vita Majimaji, na visiwe na impact na matokeo yote kwenye maisha yako. Lakini Bible imelenga kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Imelenga kuleta uponyaji wa kiroho kwenye maisha yetu na uponyaji wa kimwili. Ni kitabu ambacho tunapotaka ishara na miujiza, vyote viko humo, ahadi za Mungu, everything. Na kwamba sasa ili neno la Mungu litende kazi kwenye maisha yetu, lilete mabadiliko yanayokusudiwa, lilete uponyaji unayokusudiwa, litufungue katika namna ambayo Mungu amekusudia. Tulisema mambo manne ya msingi sana. Kwanza, lazima mtu alisome hilo neno au kulisikia kwa usahihi. Unasikia neno unasema kwa usahihi. Mtu anaweza akasoma neno isivyo sahihi au akalisikia vibaya. Kwa hiyo lazima alisome neno au kulisikia au kulisikiliza kwa usahihi. Lakini jambo la pili ni lazima ili neno lilete mabadiliko, mtu huyo anayelisikia au kulisoma lazima alielewe. This is very important. Lazima alielewe na alielewe kwa usahihi, kwa sababu lisipofundishwa kwa usahihi, lisipotafsiriwa kwa usahihi, litaaminiwa isivyo sahihi. Lazima alielewe. Kwa mfano, mtu akisoma lile andiko linalosema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu, unaona, halafu akaelewa au akaaminishwa kwamba lile neno lina maana unaweza ukaendesha gari bila kujifunza, unaweza ukaendesha ndege bila kujifunza, unaweza ukawa daktari bila kujifunza. Ukiamini hivyo, listen to me, ukielewa hivyo, ukaamini hivyo, halitaleta matokeo yaliyokusudiwa, kwa sababu hilo neno halikuwa lina maana ya kwamba ukishaokoka tu basi tunayaweza yote, kwa maana ya yote in general. Kuna yote ambayo yamesemwa hapo, ndio maana ya kutafsiri maandiko. Mtume Paulo kwa mfano alipokuwa anawaandikia Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 13 anasemaje? Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa unaona, ukilitafsiri vibaya hili neno mambo yote, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, mtu anaweza akafikiri au akasadikishwa ya kwamba ukishaokoka, ukiwa na Yesu, unaweza kuendesha gari bila kujifunza, unaweza ukarusha ndege bila kwenda chuoni. Lakini ukweli Paulo hakuwa anasema hivyo. Hayo mambo yote hakuwa na maana ya mambo ya yote kwa ujumla wake. Unaona kwamba tunaweza tukaenda hospitali tukaanza kuwatibu watu bila kusomea. Madaktari wanasoma miaka 5, miaka 7. You see, hakuwa na maana hiyo. Lakini mambo yote ni yepi? Ndio maana tukasema hivi siku ile ya kwanza, mtu yeyote anayesoma Biblia na anataka imletee mabadiliko lazima atajihusisha kidogo na kutafsiri maandiko. Atataka kujua haya mambo yote ambayo Paulo anayasema ni yepi. Unaona? Sasa ukirudi nyuma kuanzia mstari wa 10, Paulo anasema hivi: nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Ni kama vile inaonekana Wafilipi waliwahi kusupport huduma ya Paulo, wakaacha, na sasa wamerudi. Paulo anasema ninawashukuru, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mmehuisha. Unaona, mmeanza tena, mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu. Si kwamba, mstari wa 11, nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Paulo is so careful. Mstari wa 11 wa 10 anasema nalifurahi sana, mmehuisha, mmeanza kunisaidia, mmeanza kusupport huduma yangu. Lakini mstari wa 11 anasema sisemi hayo kwa sababu ya mahitaji, si kwa sababu nina shida. Yaani ni kama anasema si wahadai ili muendelee kunisaidia. Kwa sababu mstari ule wa 12 anasema najua kudhiliwa tena najua kufanikiwa. Yaani najua kudhiliwa, kuwa na shida, lakini najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote. Yepi? Kudhiliwa na kuwa na vingi. Nayaweza mambo yote. Yepi? Kushiba na kuona njaa. Nayaweza mambo yote. Yepi? Kuwa na mahitaji. Guys, unaona eh? Sio hii mambo yote jumla kwamba uanze sasa kuendesha gari bila kwenda driving school au kujifunza. Hapana, hakuwa na maana hiyo. You see. Kwa hiyo ili neno lilete mabadiliko lazima ulisikie kwa usahihi, ulielewe kwa usahihi, uliamini, and then ulitendee kazi. Ndipo ambapo neno litaleta mabadiliko. Sasa nafikiri utakubaliana na mimi kwa sehemu. Naomba ukubaliana na mimi kwa sehemu kama unaona ni vyema, ya kwamba watu wanaosoma wenyewe Biblia na kujitahidi kuielewa ni wachache sana. Yaani yule mtu anayefanya jitihada ya kusoma Biblia yeye mwenyewe, halafu anajitahidi kuielewa yeye mwenyewe, asipoelewa labda anajaribu kuuliza maswali, anajaribu kusoma version Biblia, tafsiri tofauti ili aelewe hilo neno lina maana gani. Ni wachache. Wengi watasoma tunayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu, na utasikia tunatiana moyo, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amen, amen. Yepi hayo mambo yote? We need to interpret. Tunahitaji kufafanua yepi hayo mambo. Kwa hiyo wengi wetu ni wachache sana ambao wanasoma Biblia na kujitahidi kuielewa ili ilete mabadiliko katika maisha yao. Wengi wetu tunawategemea wengine kutufafanulia. Tunategemea wengine watufafanulie haya maandiko. Kwa sisi Wakristo wengi tunategemea Jumapili twende kanisani, mtu mmoja asimame, mchungaji au sijui mtume au nabii au bishop au mwalimu whatever, asimame asome andiko alifafanue, halafu tuseme aha, tumeelewa, and then tuamini na tukapambane kwenda kulitendea kazi hilo neno. Unaona? Kwa hiyo wengi wetu tunategemea hivyo.
Wakati wa wana wa Israeli wametoka uhamishoni, wamejenga hekalu, wakawa na kiu sana ya kusikia neno la Mungu na kulitii. Lakini ilikuwa lazima mtu mmoja mwenye kujua kulifafanua neno awasomee na awafafanulie. Ndio maana tunasoma Nehemia sura ya 8 mstari wa kwanza, unasema, na watu wote wakakusanyika kama mtu mmoja katika uwanja uliokuwa mbele ya lango la maji, wakamwambia Ezra mwandishi akilete kitabu cha Torati ya Musa Bwana aliowaamuru Israeli. Unaona, hawakumwambia mtu yoyote, walimwambia nani? Ezra ambaye alikuwa kuhani, lakini pia Ezra alikuwa scribe, alikuwa ni mwalimu. Unajua, ukikutana na neno waandishi, waandishi kwenye Agano Jipya, unapozungumza juu ya waandishi au kwa Kiingereza the scribes, haya ni majitu mabobezi ya maandiko. In fact wengine yani walikesha kutwa kucha kutwa kuchwa, sio tu kuyaelewa, kukariri. Tunaambiwa kwenye traditional, kwenye simulizi nyingine ambazo haziko kwenye Biblia kwamba wengine walikariri sura 2 3, wengine kitabu kizima. Yani ni majitu yaliyokuwa ya kistadi sheria. Waandishi walikuwa ni wabobezi, na ndio maana wanaambia nani? Ezra, lete kitabu cha Torati ya Musa. Kwa sasa tungesema lete Biblia, unaona, kwa sababu wakati ule Agano Jipya alikuwepo. Lete kitabu cha Torati ya Musa. Sikiliza mstari wa pili. Na Ezra kuhani akaileta Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake na wote walioweza kusikia na kufahamu, wote walioweza kusikia na kufahamu, siku ya mwezi wa saba. Akasoma humo mbele ya uwanja uliokuwa ukikabili lango la maji, tangu mapambazuko hata adhuhuri, mbele ya hao wanaume na wanawake na wale walioweza kufahamu, na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Na masikio ya watu wote yakasikiliza kitabu cha Torati. Unaona, lengo la Ezra ilikuwa watu wafahamu, waamini na kulitendea kazi neno. Kwa hiyo ilikuwa lazima hao watu wawe na uwezo wa kusikia na kufahamu. Ndipo tumesoma mstari ule wa kwanza, wakakusanyika wanawake na wanaume walioweza kusikia na kufahamu. Hebu nisome kwenye tafsiri ya Kiingereza uone hilo neno kusikia na kufahamu jinsi lilivyowekwa pamoja. And Ezra the priest brought the law before the congregation, both of men and women, and all that could hear with understanding, upon the first day of the seventh month. Unaona, all that could hear and understand. Hear, could hear and understand. Wale ambao wana uwezo wa kusikiliza au kusikia na kufahamu. Wa kusikiliza katika ufahamu. Unajua pale kule wametumia neno na kusikia na kufahamu. Hapa wametumia hear with understanding, kusikia katika kufahamu, katika ufahamu. You see? Hii ina maana gani? Washirika wenzangu, tunao wajibu kusikiliza kwa jicho la ufahamu. Mungu hajatuita tu lazimishwe kusikiliza, tulazimishwe kuamini. Mungu hajasema kila unayemsikia anahubiri anazungumza maneno ya Mungu basi huyo lazima umsikilize. Unaweza ukamsikiliza with the understanding, unamsikiliza huku ukimuingiza kwenye mahakama ile ya ndani, kwenye ile roho ya kupambanua. Unaona, kwenye roho ya kupambanua. Sikiliza Wakristo wa Beroya, Matendo 17:10-11. Mara hao ndugu wakawatuma Paulo na Sila usiku hadi Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa wa Beroya walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa hamu kuu, wakayachunguza maandiko kila siku ili waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Hawa Wakristo wa Beroya walikuwa tofauti na Wathesalonike katika jambo moja kubwa. Walikuwa wastaarabu. Neno wastaarabu nimejaribu kulifafanua Kulitafsiri, kulitafuta sorry, nikagundua kwenye lugha ya asili ya Kigiriki ambayo kwa Kiingereza wametafsiri noble people, they were noble people. Wastaarabu wametafsiri kwa Kiswahili. Ni watu ambao walikuwa na ufahamu, fair minded, walikuwa na uwezo na ufahamu mkubwa. Na kwa kuwa walikuwa na huo ufahamu, unaona, walikuwa na huo ufahamu, hawakusikiliza tu, walichunguza. Haya yanayosemwa ni kweli. Siku moja niliwahi kusema na Wakristo wenzangu ya kwamba ukiokoka haina maana ya kwamba ukate kichwa, yani uache kufikiri. Mtu akuchukue tu akupeleke mpaka kuue, wewe unaenda kwa sababu tu ana jina la kichungaji, nabii, mtume. Mtu akufilisi kabisa mali zako hivi, unaona, kwa sababu tu amekuja kukutisha ya kwamba nimesikia Bwana anasema usipofanya 1 2 3 utakufa, utapigwa, familia yako si itakuwa 1 2 3 4. No, Mungu ametupa ufahamu. Hawa watu walilipokea neno, mambo mawili tunaona, walilipokea neno kwa hamu, lakini wakayachunguza maandiko kuona, je, hiki kinachosemwa ni sahihi? Biblia sio kitabu cha mwongozo wa mwalimu. Kule shuleni tuliposoma kulikuwa kuna vitabu vya kiada na vitabu vya mwongozo. Kiada nadhani ni textbook. Vitabu vya mwongozo wa mwalimu ni kile ambacho anakuwa nacho mwalimu tu, kinamsaidia yeye kumuongoza katika kufundisha wewe. Bible, Biblia sio kitabu cha mwongozo. Hiki sio kitabu cha wachungaji. Hiki sio kitabu cha manabii. Hiki sio kitabu cha mitume, sio chao. Kuna watu wanajaribu kukimilikisha kitabu kama vile ni chao, wana haki ya kwamba wakikishika tu basi sisi tuamini kila wanalolisema. Ishu sio kusema, wangekuwa wanasoma tu sawa, wanasema wanatafsiri afu wanataka tufanye. Kwa hiyo hapo ni lazima ninayo haki ya kusearch, ya kuingiza ndani ya moyo wangu na kupambanua kwamba hiyo ni kweli. You see? Sasa mimi nafahamu walimu wa uongo ambao hawana injili ya kweli, wahuni. Unajua wako watu ni wahuni serious kabisa, wanapata mwanya kutudanganya sisi waumini na hata kutuibia, wakati mwingine kuharibu ndoa zetu, wakati mwingine kutufanya tufilisike, kwa sababu mbili kubwa. Jambo la kwanza, wana take advantage, wanachukulia kwamba mtu akiwa na tatizo anachohitaji ni hilo tatizo liondoke kwa gharama yoyote. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hakuumbiwa matatizo. Kwa hiyo akiwa na tatizo anatamani liondoke kwa gharama yoyote. Na sasa ukipata mtu anakuaminisha ya kwamba anao huo uwezo wa kuondoa tatizo lako, utamsikiliza. Umepata tabu, umeteseka, alafu unakutana na mtu anasema mimi naweza nikakuondolea hilo tatizo. Jambo la pili ni kwamba watu wengi hususan huku kwetu Afrika tuna mawazo ya kishirikina. Yaani tunaamini sana juu ya vitu, sarakasi sarakasi zinazoonyesha uganga uganga. Kweli kabisa. Unaona? Ndio maana ni rahisi sana Afrika kufanya kitu kinaitwa syncretism. Unaona? Yaani uka synchronize Bible and tradition. Yaani unachukua maneno kwenye Biblia, unachanganya na tamaduni zako, unachanganya na mawazo yako, unaona, unachanganya na fikra zako, alafu unatengeneza fundisho. Una synchronize. Ni rahisi sana kwa sababu sisi ni watu tunaamini mitishamba. Yaani ni rahisi sana kabisa. Unaona kikombe cha babu kilipata umaarufu sana. Why? Kwa sababu mawazo yetu ni ya kishirikina. Ni ya kishirikina. Kwa nini? Unajua watu wanauza sana maji, vitambaa, asali si za upako, si keki za upako, whatever. Why? Kwa sababu chumvi za upako. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yetu ni ya kishirikina, tunataka tu vitu. Yaani ukimwombea tu mtu kwa jina la Yesu anaona, lakini ukampa na kisaidizi vinaitwa visaidizi vya kiroho. Visaidizi, si visaidizi au vifaa, vinaitwa vifaa vya kiroho. Kwa hiyo ukampa na kifaa cha kiroho, anaona yeye. Halafu ghafla unashangaa, badala ya kuweka focus katika jina la Yesu au kwa Mungu, Anaanza kukaabudu kale kachupa kale, anatembea nako, yani akitoka asubuhi halafu akakasahau, anakurupuka kurudi kukachukua. Yani hamna tofauti na hirizi, unajua. Na mimi na wasiwasi, ninaogopa sana ya kwamba huko tunakoenda mbele tutakuwa na hirizi za upako. Mark hili neno, andika tarehe ya leo. Kuna siku utasema kumbe jamaa naye ni nabii. Kuna siku, kwa sababu mimi naangalia trend, tutakuwa na hirizi. Watatokea wahuni, wataenda mbali, watasema tuna hirizi za upako. Serious. Unaona? Kwa hiyo sikiliza hawa wenzetu waliokuwa na Yesu. Walikuwa wana shida wakati wa Yesu, lakini sikiliza walichokifanya. Hawakutanguliza tatizo lao sana, wakaacha kabisa ufahamu. Wakajitoa akili. Kwa sababu kwa waganga wa kienyeji, unajua mtu anaweza akaenda mwanamke kwa mganga wa kienyeji, halafu akamwambia twende makaburini na akamvua nguo. Unaona? Na mtu anakubali. Na wengine hata wamedhalilishwa huko kwa waganga wa kienyeji. Why? Kwa sababu ametanguliza shida zaidi, unaona, badala ya kumtanguliza Mungu. You see. Sasa sikiliza hao jamaa. Luka 6:17. Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Yudea, wote wa Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kufanya nini? Kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Unaona, walisikiliza kwanza ndipo wakaponywa magonjwa yao. Neno kusikiliza hapa ni zaidi ya masikio haya ya nyama na damu, ni kutafakari kwa ndani, ni kupima, ni kupambanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alipofundisha Mathayo 5, 6, 7, jamaa wakamsikiliza. Sikiliza maneno aliyosema wale wasikilizaji. Mathayo 7:28. Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Mstari wa 29. Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Yaani ni hivi, wakasikiliza, wakajiridhisha ya kwamba huyu ni tofauti na wengine kabisa. Ingawa hawa Mafarisayo, waandishi, wale scribes wa mabingwa niliokuambia, walitumia the same word, neno lile lile, na Yesu alinukuu kwenye neno lile lile. Nini ilikuwa tofauti? Tofauti ilikuwa ni tafsiri, jinsi hawa walivyoyatafsiri maandiko na Yesu alivyoyatafsiri maandiko. Watu wakasema ni tofauti, neno lile lile, lakini the way linavyotafsiriwa ni tofauti. Kwa hiyo unaona, wakalinganisha, hawakujali kwanza shida yao, wakasema tumewasikiliza mascribes, hebu tumsikilize na huyu. And then wakapima, wakasema hivi, jamaa anazungumza kama mtu mwenye mamlaka, huyu ni tofauti na waganga wa kienyeji. Ni kweli ninalo tatizo, lakini suluhisho analolileta lina tofauti na suluhisho la waganga wa kienyeji. Unaona? Sasa ukishaona kalete kucha, kalete si nywele za utosini, na yuko kanisani ameshika Biblia, lakini anakuambia kalete kucha na nywele za utosini. Mtu mwenye akili, mwenye uwezo wa kupambana, anajua Sasa mbona hii ni sawa sawa tu na waganga wa kienyeji? Si inabidi tusafishe nyota yako kwanza. Yaani damu ya Yesu haitoshi. Unaona? Kanyunyizie chumvi shambani kwako ili uvune. Yaani unaona mtu mwenye ufahamu, mwenye uwezo wa kupambana anasema hivi, sioni tofauti kati ya huyu bwana anayeongea. Tofauti yao ni kwamba huyu amevaa suti, yuko very smart, ana tai, na yule mganga wa kienyeji amevaa matambara tambara, yuko msituni. Yaani ndo tofauti yake tu. Lakini lengo la hawa watu unaona ni kama sawa. Unaona? Na unashangaa huyu mganga anafanya biashara, kalete kuku, kalete ng'ombe, na huyu naye nina haya mafuta nimegundua yanaponya, lakini lete hela. Hakuna tofauti. Serious. Hakuna tofauti. Kwa sababu nilisema na naomba nirejee. Kama hayo maji yana nguvu, asali ina nguvu, kitambaa kina nguvu, tupe formula. Tupe formula tukatengeneze. And then Kwa sababu mlipewa bure, toeni bure. Sijui kama wewe ulichajiwa kujua ya kwamba kuna nguvu kwenye huo udongo. And then why unawauzia watu huo udongo? Ni unaona, kwa hiyo unaona huyu amevaa suti, huyu mganga hajavaa suti, lakini wote wanaoperate katika spirit moja ya kwamba sisi tunajua sana, yale tunayojua sisi nyinyi hampaswi kuyajua, ni siri yetu na ni faida kwetu, na ndio yanatupa umaarufu na yanatupa fedha. Ninyi ni wateja wetu na mtakuwa wateja mpaka mnakufa. Hakuna tofauti, hakuna tofauti. Kwa hiyo unaona wanaosoma Biblia wenyewe na kujitahidi kuelewa ni wachache. Wakati wa Nehemia tumesoma, unaona Ezra anaambiwa akalete gombo la chuo, mstari wa 4, Nehemia 8 mstari wa 4. Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye akasimama Mathia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maseya, mkono wake wa kuume, mkono wake wa kushoto, Pedaya na Mishabaeli na Malkia, wanataja majina. Mstari wa 7, Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote. Unaona, alikuwa madhabahuni, alikuwa madhabahuni. Unaona, na hapa alipokifungua watu wote walisimama kuliheshimu neno la Mungu. Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitikia amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainamisha vichwa vyao kifudifudi, wakamsujudu Jehova. Tena Yeshua na Bani na Sherebia na Yamini, majina mengi yametajwa. Sehemu ya mwisho anasema wakawafahamisha watu Torati, na watu wakasimama mahali pao. Sikiliza mstari wa 8. Nao wakasoma katika kitabu, katika Torati ya Mungu kwa sauti ya kusikilika, wakaeleza maana yake, hata wakayafahamu waliosoma. Kwa hiyo unaona lengo la kutafsiri hermeneutics ni kufafanua, kuelezea mpaka mtu afahamu kile kinachosemwa. Kwa unaona, wengi wetu tunahitaji mtu atusaidie kufafanua Biblia. Ndio maana kila Jumapili tunaenda kanisani, baada ya sifa na kuabudu, mtu mmoja anasimama. Anaweza kawa ni mchungaji, anaweza kawa ni mtume, anaweza kawa ni nabii. Anasoma sura kadhaa au mistari kadhaa, halafu utamwona anaweka Biblia, anafafanua, anajaribu kuelezea, anarudi tena anasoma mstari, anafafanua. Sasa huyu anayesimama kutuambia Biblia hapa ilikuwa ina maana hii, na kwa hiyo inabidi tufanye hivi. Huyo mtu anashikilia kitu muhimu sana katika maisha yetu hapa duniani na baada ya maisha haya, kwa sababu hili neno la Mungu linatusaidia hapa na baada ya maisha haya. Kwa hiyo linapotafsiriwa kwa usahihi, msaada wake unakuwa ni hapa, na likitafsiriwa vibaya, hasara yake inakuwa leo na baadaye. Sasa ukikutana na mtu ambaye ama hajui na hajui kama hajui, majanga. Hajui na hajui kwamba hajui, ni hatari sana. Mtu wa pili ni hatari, ni yule ambaye anajua ya kwamba hajui, lakini anajifanya anajua. Ni hatari sana. Na mtu hatari kuliko wote ni mtu ambaye anajua anachokifanya, lakini anafanya kwa malengo tu yake binafsi. Very dangerous. Umeona watu hao watatu wote ni hatari, lakini hatari zao zinatofautiana na degree. Huyu wa kwanza unakutana na mtu hajui na hajui kwamba hajui, na wewe hujui, kwa hiyo atakupotosha, kwa sababu kila atakachokisema sio sahihi na wewe huna uwezo wa kupima, utapotoshwa. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye anajua hajui, lakini anajifanya anajua. Ni hatari sana. Na mtu wa tatu ni yule ambaye anajua hajui, lakini anafanya kusudi ili kupotosha watu kwa faida yake. Very dangerous people. Nini madhara yake? Tumeona Shakahola kule watu wameuawa. Yes. Na hata sasa kuna ndoa zinavunjika. Unaona? Kuna watu wanafilisika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mmoja alisimama akatafsiri ndivyo sivyo, iwe kwamba alikuwa hajui, iwe kwamba alikuwa anafanya kusudi kwa faida yake, lakini matokeo ni yale yale. Yaani ni hivi, sumu. Ukinywa sumu kwa bahati mbaya au ukanywa sumu kwa kukusudia, Matokeo yanakuwa yale yale. Yaani huyu anayekunywa sumu kwa bahati mbaya, sumu haitasema basi mimi sitakudhuru wewe kwa sababu umekunywa kwa bahati mbaya. Matokeo ni yale yale. Unaona? Kwa hiyo ni very important, ni jambo la muhimu sana kwamba huyu anayetafsiri ni nani, anayesimama mbele yako kukuhubiri na kukuambia Biblia maana hapa ilipoandikwa hivi ilikuwa na maana hii, kwa hiyo tufanyeni hivi. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, huyu ni mtu muhimu sana. Unaona? Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 kuna kisa cha Mkushi. Mkushi nadhani ni Muethiopia kama nitakuwa sahihi. Mkushi nadhani Muethiopia au Msudani. Nitakwenda ku cross check kwa sasa hivi kidogo imenitoka. Mkushi ni Mwafrika huyo. Unaona? Na Filipo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 27 na 28 anasema hivi, naye akaondoka akaenda mara akamwona mtu wa Kushi. Huyu ni Filipo akaondoka akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi. Unaona? Aliyesimamia hazina, alikuwa ni waziri wa fedha huyu na uchumi, aliyesimamia hazina yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akiwa akirudi nyumbani, akiwa ameketi garini mwake akisoma kitabu cha nabii Isaya. Mistari inatuonyesha jamaa huyu Mkushi huyu Mwafrika alikuwa muamini, kwa sababu tunaona anaenda Yerusalemu kufanya nini? Kuabudu. Na alipokuwa kwenye gari lake alikuwa anafanya nini? Anasoma Biblia. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mwamini. Unaona? Lakini je, alikuwa anaelewa anachokisoma? Hilo ndio swali la msingi. Kwa sababu tumesema ili neno lilete mabadiliko lazima ulielewe, uliamini na kulitendea kazi. Je, alielewa? Mstari wa 29 tunaambiwa hivi, Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Mstari wa 30. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayoyasoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Hapo ndipo shida inapoanza. Kuna kina towashi kibao, wana kiu ya neno la Mungu, wanajitahidi kusoma neno, wanamtafuta Filipo. Praise the Lord. Yes. Yaani unajua Afrika tuna neema kubwa sana. Watu wengi wana shauku. Ni mahali pekee unaweza kufanya mikutano na watu wakaja top wakakaa chini kusikiliza. Hivyo unafikiri hao wainjilisti wanatoka Ulaya wanakuja huko kwao, kwa hakuna watenda dhambi? Wapo kibao, my friend. Nenda pale London pale, majitu matenda dhambi kibao yanaoana, madume kwa madume, majike kwa majike yanasagana. Hayataki kusikiliza. Lakini unaona wanatoka kunaenda Ujerumani na Marekani, everywhere. Lakini hao wainjilisti wakubwa shamba lao kubwa ni wapi? Afrika. Kwa nini? Two reasons. Namba moja, Afrika tuna kiu na shauku na Mungu sana. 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 Mbili, wanaweza kutumia gharama kidogo na wakatengeneza fedha nyingi. Unajua hawa watu wana raise hela nyingi sana huko kwao kuja kuhubiri kwetu. Anaweza aka raise dola 500,000. Akija huku na dola 200,000, atatutuma sisi wote, tutakimbizana kimbizana mbio huko, na mtakaa kwenye hoteli mnataa mkutano na mnapewa nusu kuku. Na watu wachungaji wa Afrika tukionaga mzungu na hela ndio tunafukuzana kabisa, kimbizana huko. Kukuru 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 kukuru. Sisemi vibaya, nasema mimi mwana theolojia bwana, na najua ninachokiongea. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna neema kubwa Afrika ya watu wetu kuwa na kiu, akina towashi ambao wanasoma lakini hawaelewi. Unaona? Wana shauku ya kutaka kuelewa. Tatizo ni akina Filipo. Sikiliza kile alichokuwa anakisoma yule towashi. Alikuwa anasoma kifungu gani? Mstari wa 32. Na fungu la maandiko alilokuwa akisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake yule amkataye manyoya, Vivyo hivyo naye hafunui kinywa chake. Na katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Sasa unaona, angekutana na kina Filipo wa sasa, sisi akina Filipo wa kizazi hiki. Towashi huyu anakutana na Filipo Kaganga wa sasa, unaona? Halafu huyo jamaa towashi unamwangalia hivi, unagundua ana pesa, ni waziri wa uchumi na fedha wa Kushi, hela nazo, fedha na dhahabu. Unajua, pengine tungeanza kuchanganya ukweli na uongo. Na nisikilizeni, ukishachanganya ukweli na uongo is equal to uongo. Yaani huwezi kwenda mahali mtu akakwambia hivi, unakutana juisi nzuri ya machungwa ya pension, and then anakwambia samahani, wakati nilipokuwa ninaandaa kuna katone kamoja kasumu ya panya kalidondokea humu, lakini ni katone tu, kunywa ni katone tu kamedondokea. Kwa hiyo ukweli ukichanganya na uongo, jibu lake ni uongo. Full stop. Yaani uongo 1% ukichanganya na ukweli 99% kwenye mambo ya kiroho is equal to uongo. Kwa hiyo unaweza sasa, Filipo leo huyo sasa amekutana na towashi, anasoma andiko linalosema kama kondoo alivyokuwa mpole anaendeshwa machinjoni au kwenye afungui kinywa chake, anakatwa tu manyoya. Sasa Filipo wa leo ungesikia anasema, unajua kondoo ni ninyi waumini. Haleluya. Biblia inasema ninyi ni kondoo. Sasa inawezekana yuko sahihi, yuko sahihi hapo, ni kweli kabisa, sisi ni kondoo, lakini anachoshindwa kuelewa ni kwamba sio sisi tu ni kondoo, sisi wote ni kondoo, hata yeye ni kondoo. Yaani hata mimi unaniona hapa ni kondoo, unaona? Yaani hakunaga mtu ambaye sio kondoo. Sisi ni kondoo wa malisho yake. Kwa neema ya Mungu anachukua kakondoo kamoja anasema chunga kondoo zangu. That's a miracle, ni muujiza. Kwa hiyo sisi wote ni kondoo, lakini yeye atataka kuambia ninyi ni kondoo, sisi ni wachungaji, ndio tunashikilia dhamana ya roho zenu. Yaani unakuta mtu anasema mimi nashikilia dhamana ya roho yako, tume na manabii, maaskofu na kadhalika. And then anaendelea anasema, unajua kuna issue ya manyoya, hutaki uelewe manyoya ni nini. Kwa nini wachungaji wakati walifuga kondoo? Ni kwa sababu ya manyoya. Yale manyoya ndiyo yalitegemeza mchungaji. Manyoya ndiyo yalileta matokeo kwa mchungaji. Manyoya ndiyo yalisababisha mchungaji anunue gari. Manyoya ndiyo yalisababisha mchungaji ajenge nyumba. Na mchungaji akikaa vizuri. Unaona anachanganya ukweli na uongo sasa, anataka kuleta manyoya hayo. Anakwenda na sasa, unajua manyoya inaweza ikawa ni fedha, manyoya inaweza ikawa ni dhahabu, manyoya inaweza ikawa ni mashamba, manyoya. Yaani umeona hilo neno limeanza hivi brrrr. Hiyo sasa kwenye kutafsiri maandiko tunasema ni eisegesis. Eisegesis sio exegesis. Eisegesis is when we bring our own ideas to the word of God. Ni pale tunachukua maana zetu tunataka kuzipeleka kwenye Biblia. Tunatafsiri vile ambavyo sisi tunaona, tunapeleka maoni yetu kwenye neno la Mungu. Lakini exegesis ni kujaribu kuchimbua neno hasa lina maana gani. Msikilize Filipo wakati ule, sio Filipo wa leo. Msikilize Filipo wakati ule, ingawa alikuwa amekaa pembeni ya gari la mtu tajiri sana, hakummanipulate. Sikiliza anachomwambia, mstari wa 34. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiria habari njema za Yesu Kristo. Ni kama alimwambia, unajua kondoo anayenenwa hapa ni Yesu, ndiye mwana kondoo wa Mungu.
Pale msalabani, huyu mwana kondoo wa Mungu alinyenyekea hata mauti, alinyamaza kufunua kinywa chake mbele ya watesi wake. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona, na kwa kupigwa kwake tumefunguliwa, tumewekwa huru. Unajua Biblia isemi usikute huyu Kushi alitoa sadaka baadaye, lakini si swala la kubadilisha kupinda pinda maneno ili tu tupate pesa. No, si sawa. Akamfafanua kwa sababu lengo la neno lilete mabadiliko kwanza kwa yule mtu. No. Huyo mtu. Nini matokeo yake? Mstari wa 36. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Unaona matokeo ya neno likihubiriwa, likitafsiriwa sawa sawa. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Praise the Lord. Kwa hiyo unaona, tunapotafsiri maandiko kwa usahihi yanaleta matokeo sahihi. Tukitafsiri maandiko vibaya yanaleta matokeo mabaya. Watu wanauawa kiroho leo kwa sababu ya kutafsiri vibaya maandiko. Ndoa zinavunjika kwa sababu maandiko yametafsiriwa vibaya. Kuna watu wamepoteza kazi kwa sababu maandiko yametafsiriwa vibaya. Kuna watu wamefilisika, I'm telling you, namfahamu mtu mmoja, sitaki nimtaje. Amefilisika kabisa kabisa kwa sababu neno limetafsiriwa vibaya. Akaambiwa mbegu, unajua mbegu, panda mbegu, unaona, na ukipanda mbegu itaota. Hebu niangalie kama nina mbegu hapa. Nayo bwana, ninayo mbegu. Ninayo mbegu. Ninayo mbegu. Sasa unaona hii pesa hii ukiita mbegu lazima ufafanue sana hivi una maana gani, kwa sababu ukweli hii sio mbegu. Yaani hii sio mbegu sawa sawa na mbegu ya muhindi. You must, yani lazima utafsiri na lazima hivi wapi panasema hela ni mbegu na kwamba ukipanda inaota wapi na inaota otwaje, inapandwa. You must, ndio maana ya kutafsiri maandiko. Vinginevyo utakutana na wahuni, utachukua hii hela utapanda na utashangaa hakuna kinachoota. Kwa sababu kwenye hii hela hii, kuna siku tutazungumza hii, kwenye hii hela hii sio yote hii. Yaani kwa mfano pato langu ni 10,000 tu. Unaona? Sio yote hii ni mbegu. Hii kuna hela ya chakula cha watoto humu, kuna ada ya watoto humu. Unaona? Everything kiko humu. Kwa hiyo anayekuja anakuambia tu mshahara wako wote ni mbegu. Msikize vizuri zaidi. Mwambie nifafanulie, kwa sababu humo kuna kodi ya nyumba humo. Humo kuna ada ya watoto humo. Humo kuna chakula cha familia humo. Everything kimo. Na ndio maana unashangaa, unaona Mungu ambaye jinsi asivyo dhalimu, hata alipozungumzia fungu la 10, unajua ni 10%, yani anachukua kidogo katika vingi. 10%. 10% 10,000 ni 1,000, 9,000. Sasa kuna watu wanataka zile 9,000. Yani wanatamani zile 9,000. Unaona? Hii. Ukaenda ukaifukia chini haioti. Lakini mbegu ya mahindi ukiifukia chini inaota. Hii ukiwekeza ndio kupanda kwake. Ukiwekeza ukachukua hii 10,000. Hii 10,000 nikaenda nikanunua mayai. 10,000 sinapata tray moja whatever. Mayai yale nikayachemsha. Nikaenda na kachumvi kangu, napita kuuza. Jamani, mayai, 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 mayai. Unaweza kushangaa kabisa. Jioni yake imeongezeka na nyingine.
Kwa hiyo inazaa kwa kuwekezwa, inazaa kwa kuwekezwa. Nikanunua mayai, nikashughulika kuyachemsha, nikashughulika kupita mtaani kuyauza au kwenda mahali ambapo kuna wanafunzi. Unashangaa jioni unarudi na 15,000. Sasa katika hizi 15,000, katika hizi 15,000, na ngoja ni katika hizi 15,000 ukachukua 3,000 chakula cha watoto, natoa tu mfano. Halafu hii 12,000 ukaenda na yenyewe ukaongeza kununua mayai, maana ndio unaita unaongeza mtaji, ukanunua mayai mengine. Unashangaa utahangaika nayo, utazunguka nayo, utazunguka nayo, utazunguka nayo, utazunguka nayo. Jioni unashangaa umerudi nazo mbili, zimekuwa 20,000. Kwa hiyo kuna watu wamefilisika kwa sababu wameambiwa panda mbegu. Hata mimi mama, mimi nilikuwa mkulima, mimi babangu amekufa na miaka 4, nimeishi na mama. Mimi nilimuona mama tukiwa tumevuna mahindi labda magunia 9 au 10, hakuchukua yale magunia yote 10 au magunia 9 yote, akaweka kwamba ni mbegu ya mwakani, halafu sisi tusafe hapa katikati. Yaani unaweza kukuta mwakani hatutafika wengine. Unaona? Ila nilimwona mama akichukua debe moja la mahindi au mawili, hata gunia wakati mwingine, akilitunza, wananing'iniza hivi kwenye moshi ili lisibunguliwe na wadudu. Anatunza hiyo mbegu. Lakini yale magunia 9 tunakula ili tuwe na afya, ili tukutane na mwaka mwingine tuweze kuwa na nguvu, tuzalishe, tupate magunia zaidi ya yale 9. Kwa hiyo tukilima zaidi tunajikuta tuna magunia 18. Tunaweka magunia mawili mbegu, magunia 16 chakula ndio tulikuwa tunauza kwa ajili ya nguo, kwa ajili ya ada. Praise the Lord. Sasa unaona hii ni kutafsiri, sio kwamba neno alijasema kuhusu mbegu. Lakini unaona, how do we define, how do we interpret hilo neno mbegu? Kuna watu wamefulia, kuna watu wamefunga biashara zao. I'm telling you, amechukua kila kitu akapeleka kwa nabii, everything. Oh, kila kitu. Unaona? Kwa sababu mtu amesomewa lile andiko la mjane Mserepta, alipoenda kwale kwa Mserepta, and then Elia akasema ya kwamba mama yule akamwambia nimebakia na unga kidogo tu nile nife na wanangu. Akamwambia lete kwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo jamaa anachukua yeye kama vile ndio Elia, na yule mtu mwingine ni mwenye kabiashara zake kadogo pale Mserepta, anamwambia lete yote na utaona maajabu. Na jamaa analeta kila kitu, and then huyu mtu baadaye hakuna kinachorudi, anaona imani ni uongo, anamchukia Mungu. Tatizo ni Filipo, my friend. Who is your Filipo? Filipo wako ni nani? Ndio maana Paulo anamwambia Timoteo katika Timoteo wa pili 2:15, jitahidi, fanya bidii kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la Mungu. NIV inasema do your best to present yourself to God as one approved. Kwenye King James Version inasema study to show thyself, jibidishe, soma. Mungu amekuita kijana. Mimi nazungumza na wachungaji vijana. Mimi sikufundishi kuwa mchungaji, sikufundishi kuwa mhubiri, ila tunakumbushana kanuni za msingi za kuwa mchungaji au mhubiri effective, ambaye atahubiri neno la Mungu kwa usahihi, atalitumia neno la Mungu kwa uhalali, correctly handling the word of the truth. Ukifanya hivyo, huduma yako itabarikiwa, utapata kibali, fedha zitakuja definitely. Watu watatoa kusupport kazi ya Mungu na wao watabarikiwa, kwa sababu utakuwa umemwakilisha Mungu vile inavyotakiwa, and then utaona matokeo Yanatokea. Hatuhitaji mafanikio ya haraka haraka jinsi ya mwili. Jambo la kwanza tunataka kuona mabadiliko kwa watu. Hata kama kuna waziri ameokoka, jambo la kwanza ni mabadiliko yake. Hatukimbiliagi kwenye mali yake. Tunataka aokoke mpaka afike mahali aelewe ya kwamba kumbe mimi nimeokoka ni mali ya Mungu, na hata nilivyo navyo hivi ni mali ya Mungu. Kumbe mimi ni wakili tu, kumbe mimi ninatakiwa na mimi nishiriki katika ujenzi wa ufalme wa Mungu kwa vipawa na karama, kwa sadaka, mafungu ya kumi. Yaani anaelewa mwenyewe, ghafla unaanza kuona anafanya vile vitu. Bwana asifiwe sana. Hivi karibuni aliokoka kijana mmoja senior bank of senior, alikuwa anasumbuliwa sana na ulevi, nusura afukuzwe kazi. Rafiki yake mmoja akamwambia, nenda kwa Askofu Kaganga atakusaidia. Alipokuja nikamwambia asante sana, alikuwa sahihi, lakini sio mimi ninayeweza kukusaidia, ngoja nikupeleke kwa mtu anayeweza kukusaidia, Yesu Kristo. Tukasoma maandiko, akapiga magoti akaokoka, akamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Senior officer bank. And then tukamweka kwenye darasa la uongofu wapya ili ajue basic msingi wa Kristo ni nini. Akawa anasoma neno la Mungu, akabatizwa. Unaona, hatukuanza tu siku ya kwanza tu amekuja hivi, unaelewa fungu la 10. Hatukuanza hivyo. Lakini tulipoendelea tuliendelea. Nakumbuka siku moja amenijia ana bahasha kazito kana namna hii. Anasema, mchungaji, nimekuja kumshukuru Mungu. And then nikawa najiuliza ndani ya moyo wangu, nani amemfundisha huyu sadaka ya shukrani? Unaona Roho anavyofanya kazi? Ni kwa sababu nimemfundisha kuwa Mkristo. Tumejitahidi kwanza kupambana awe Mkristo. Hatukutarget mali zake, hatukutarget fedha zake, tumetarget maisha yake. Maisha yake alipobadilika na akaanza kusoma neno la Mungu na kulielewa, ndani ya moyo wake akasema, mchungaji, nimekuja kumshukuru Mungu. Mimi unajua ilikuwa nifukuzwe kazi. Unajua sikuwa mtu ninayeheshimika. Familia yangu ilikuwa inasambaratika. Lakini leo hii tuna amani kwa sababu ya huyu Yesu. Nimekuja madhabahuni kumshukuru Mungu. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya haya maneno ambayo tumeyasoma na kujifunza. Juma lijalo tutaendelea tena. Naomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapoendelea kutafakari somo hili, Roho Mtakatifu tusaidie ili tuweze kuelewa na kuamini na kisha kutendea kazi, yakalete mabadiliko katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Nikutakie usikilizaji mzuri wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel Television. Lakini nichukue nafasi kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kusupport Joy Gospel TV kwa sadaka zao. Mungu awabariki sana. Kuna watu waliposikia ya kwamba tumepata changamoto ya kompyuta walituchangia. Mungu awabariki sana wote ambao Mungu aliwagusa kutoa na wale ambao mtaendelea kuguswa kutoa. Mkifanya hivyo kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa hiari, Mungu atakwenda kubariki maisha yenu. Lakini kabla sijaondoka, naomba niwaombee wale ambao walitoa sadaka na wale ambao watatoa sadaka. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Namkabidhi mama huyu mikononi mwako, namkabidhi baba huyu mikononi mwako. Wote ambao walitoa sadaka kwa ajili ya kuchangia Joy Gospel TV, hususan kwenye ishu ya kompyuta, ninaomba Mungu usiwasahau, wakumbuke. Na hata wale ambao watatoa leo na kesho, naomba pia wakumbuke, wabariki. Nasimama kinyume na yeye aharibuye katika jina la Yesu Kristo, na achilia neema ya Mungu na uwezo wa Mungu kawe juu yao, na mamlaka ya Mungu ikawafunike katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Injili iendelee.